إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha katika kitabu chake kuwa hakuna neema yoyote katika neema alizompa mja wake isipokuwa neema kama ile yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi alhamdu wal minna, kutuwafikisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala kufunga mwezi wa Ramadhani na kusimama katika mwezi wa Ramadhani. Fanasaluhu subhanahu wa ta'ala kama an waffaqana lidhalika an yataqabbala minna. Ibadallah, katika siku ya leo ambayo mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa siha na afya tukaweza kuja kuswali salati al-Eid na kusherehekea pamoja na ndugu zetu sikukuu kama hii. Tukumbuke ndugu zetu wakati huu ambao sisi tuko hapa wako katika vitanda mahospitali, nasallallahu an yuafiyahum. Ibadallah, kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajib juu ya kila mwanadamu, bali haiwezekani kuwa wewe ni mja mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa nyinyi mnamwabudu kweli Allah subhanahu wa ta'ala, wala hamumshirikishi na chochote. Ibadallah, ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam, faqala dhurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan shakura. Akamsifu mja wake Nuh alayhi salatu wassalam kuwa alikuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake Musa alayhi salatu wassalam alipompa utume na kumfadhilisha kuwa azungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya Musa inni istafaituka ala an-nasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ewe Musa, hakika mimi nimekuchagua wewe kuibeba risala kuifikisha kwa umma wako, nimekuchagua wewe kuwa nazungumza na wewe moja kwa moja, min warai hijab. Akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin, basi yachukue haya niliyokupa Na uwe katika wale wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu mtume wake Ibrahim alayhi salam na kusema shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, ni mwingi wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua Ibrahim na kumuongoza katika njia iliyonyooka. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Daud alayhi salatu wassalam kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amal. Faqala a'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Bali akamwamrisha mtume wake wa mwisho sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faqal bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin, bali muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na uwe katika wale watakaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa ni neema ya watoto. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl, ambayo ni sura ametukumbusha neema nyingi alizotupa, katika orodha ya neema alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah akawajalieni kutokamana na nafsi zenu wake zenu. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, na akawajalieni kutokamana na wake zenu watoto wenu na wajukuu. Hii ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tufahamu ibadallah, neema hizi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa Allah ametupa, tumefanya nini katika kumshukuru Allah? Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akielekeza jambo hili na wasia huu kwa wazazi asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu wa nyumbani kutokamana na moto. Waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilabun shidad, juu ya moto huu wanaosimamia ni malaika walio wakali tena wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah amri anaowapa na hufanya kile wanachoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, يقول ابن عمر رضي الله عنهما: أدب ابنك فأنت مسؤول عنه ماذا علمته وماذا أدبته. رواه البيهقي في شعب الإيمان. ابن عمر رضي الله عنهما akieleza hii aya asema, mfundishe adabu mtoto wako, kwani utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulimfundisha adabu gani mtoto wako na ulimfunza nini mtoto wako? Ibadallah, jambo tunaloliona katika mujtamaa wetu latishia na tarbia tunaoiona katika mujtamaa wetu hairidhishi, na hili twalielekeza zaidi kwa sisi wazazi akina baba. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته, nyote ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichowachwa kukichunga. Kisha akataja na kusema, warrajulu ra'in Ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum, na mwanamume ni mchungaji juu ya watu wa nyumbani kwake, na haya masulia atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni jambo ambalo halimridhishi Muislamu, mambo ambayo yalitokea katika siku nyingi za mwezi wa Ramadhani usiku, watoto wa kiume na wa kike wakawachwa bila ya yule anayewatizama wala kujua wanachokifanya katika mwezi wa Ramadhani. Sijui itakuwaje katika siku ya Eid. Ibadallah, tutakwenda kuulizwa sisi akina baba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na upande wa akina mama, na wao wana masulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya tarbia ya watoto wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii pia awaelekea akina mama na kusema, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhum, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake na watoto wake, na wallahi atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga, alikichunga vipi. Ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ulezi wa watoto wake, aliwalea vipi, ikiwa hakuwalea katika misingi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maswali mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa sisi ndugu ambao tuna madada, kadhalika kuna masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme ni dada yangu atafanya anachokitaka, shauri yake, ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, aina alghaira, uko wapi ule wivu ambao mwanamume asifika nao? Vipi tutawawacha watoto wetu wa kiume na wa kike, na haswa watoto wa kike, haswa katika masiku haya ya kheri, ikawa maasi yaendelea katika mji? Wallahi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kesho tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ya watoto, na tuliitumia vipi neema hii, tuliichunga vipi neema hii, tulimshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Kwa hivyo Allah Allah, upande wa akina baba tusimame kisawasawa katika kuangalia familia zetu. Upande wa kina mama tulisimamie jambo la tarbia ya watoto wetu kisawasawa, na ndugu wasimame kisawasawa katika kuwaelekeza dada zao, la sivyo tutakosa majawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم كن لهم عونا ونصيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وتقبل الله منا ومنكم.